Read from the book of Philippians,
Turaza gusoma mu gitabo cy'Abafilipi,
chapter 1,
igice cya mbere,
verse 3 down to verse 6.
kuva ku murongo wa gatatu gushika ku wa gatandatu.
Philippians chapter 1,
Abafilipo igice cya mbere,
verse 3 down to verse 6.
kuva ku murongo wa gatatu gushika ku murongo wa gatandatu.
I thank my God upon every remembrance of you,
Nshima Imana yanjye iteka uko mbibutse,
always in every prayer of mine, making request for you all with joy,
kandi uko mbasabiye mwese iteka ryose mbasabira nezerewe,
for your fellowship in the gospel from the first day until now,
kuko mwafatanije nanjye umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza,
being confident of this thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ.
muhereye ku munsi wa mbere mukageza na n'ubu. Icyo nzi neza rwose ntashidikanya ni uko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo.
We may bow our head.
Twicishe bugufi.
Dear Heavenly Father, once again we are calling upon your name.
Mana yo mu ijuru, twongeye kuza imbere yawe mu izina ryawe.
You are the beginning
Uri intango
and you are also the end.
kandi uri iherezo.
You are the first and you are also the last.
Uri uwa mbere kandi uri uwa nyuma.
And at this particular moment, we do not need any man to speak unto us.
Kandi muri uyu mwanya udasanzwe, ntabwo dushaka yuko umuntu n'umwe atubwira, ariko Mana
But Lord, you say, heaven and earth shall pass away,
wavuze uti isi n'ijuru bizarangira, ariko ijambo ryawe ntirizigira rirangira.
but my word shall abide. And we are calling upon your name at this moment
Kandi duhamagaye izina ryawe muri aka kanya, Mwami,
that you may speak to each and every one of us through the proclamation of your word.
kugira ngo ushobore kuvugana n'umwe wese ari hagati yacu biciye mu itangaza ry'ijambo ryawe.
And Lord, would you please let your word fulfill what you have sent it for
Kandi Mwami, ndagusabye kugira ngo ureke ijambo ryawe ryuzuze icyo waritumiye
in the lives and in the heart of your children.
mu bugingo no mu mitima y'abana bawe.
It is in the precious and in the mighty name of the Lord and Savior Jesus Christ that we pray.
Ni byiza kandi mu izina rihambaye ry'Umwami n'Umucunguzi wacu Yesu Kristo turabisabye.
Amen.
Amen.
We may be seated.
Murashoboye kwicara.
Here it is the Apostle Paul
Aha ni intumwa Pawulo
writing a letter to the Philippians.
ariko yandikira ikete aryandikira ab'i Filipi.
At one point in time,
Hama igihe kimwe
the Lord used him
Imana yaramukoresheje
among the Philippians.
hagati mu Bafilipi.
He had gone to their city,
Mu Bafilipi yagendaga mu miji yabo, akavuga ubutumwa, akavuga ijambo,
he preached the word. People believed.
abantu bakizera, kandi amatorero agashyirwaho,
A church was established, and he continued with his ministry.
hanyuma akabandanya n'igikorwa cye.
And by the time when he was writing this letter, the Apostle Paul was not with them.
Igihe yariko arandika ikete, intumwa Pawulo ntiyari kumwe nabo.
We do not write letters to people whom we see in person,
Ntabwo twandika amakete, ntabwo twandika amakete abantu turi kumwe, ariko twandika amakete ku bantu bari kure cyane, kandi yari kure cyane nabo.
but we write letters to people who are afar off. And he was very far from them. He was the one who preached to them.
Yari we yababwije ubutumwa.
A church was established.
Itorero ry'akarere, amatorero y'akarere arabaho, harimwo abizera muri uwo mujyi.
There were believers in that city. But when he was writing that letter, where he was, in Philippians chapter 1, verse 6, he said, being confident,
Ariko igihe yariko arandika iryo kete, iyo yari ari mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa gatandatu, aravuga ati: ndizera,
even though he was very far, but he had the confidence that he who has begun a good work in you
naho yari ari kure cyane, ariko yari afise ibyizigiro yuko uwatanguje icyo gikorwa muri mwebwe
will complete it until the day of Jesus Christ.
azagisohoza gushika ku munsi w'Umwami Yesu.
The one who started the work, it was not Paul.
Uwatanguje igikorwa muri mwe ntabwo yari Paulo.
Paul was just a servant.
Paulo gusa yari umukozi,
But the one who started the work was the Lord God
ariko uwatanguje igikorwa
But the Bible says, who has begun a good work in you?
Ariko Bibiliya ivuga uti watanguje igikorwa muri ndani muri mwe.
Even when we come to church,
Na birashoboka ko kuza mu rusengero, turashobora kuririmba, turashobora gutamba, ariko utaza kwibaza ninde yatanguje igikorwa muri wowe, kuko yaba
we can sing, we can dance, but ask yourself, who is the person who started the work in you? Because if it was your father, or if it was your father, if it was your mother, the day when your father will die, or the day when your mother will die, you will stop being a Christian.
kuko niba ari so wawe, niba ari nyoko wawe, umenye yuko so wawe azopfa, umunsi nyoko azapfa uzoca uhagarika kuba umukristo.
If you are a Christian today, because of your husband, because of your wife, because of your children, the day when your wife will leave you, the day when your husband will die, you will forsake the word of God.
Ariko niba umukristo uno munsi kubera umugabo wawe, kubera umugore wawe, kubera abana bawe, umunsi umugore wawe azapfa, umugore umunsi umugabo wawe azapfira, uzoca wibagira ijambo.
We are not here. We are not here to please any man, but we are here for the sake of the word of God.
Ntabwo turi ngaha kunezeza umuntu uwo ari we wese, turi ngaha kubera ijambo ry'Imana.
But ask yourself today, who is the person?
Utaza kwibaza wowe ubwawe, ninde ninde yatanguje igikorwa muri wewe?
Who is the person who began the work in you? Because if it is a man, whatever a man starts, there is no guarantee.
Ko niba umuntu, uko umuntu igikorwa cyose umuntu ashobora gukora, nta garanti kigira, nta garanti yuko azakize.
There is no guarantee that he will complete it. But there is only one.
Ariko hari umuntu umwe, iyo atanguje igikorwa, iminsi yose arakirangiza.
When he starts a work, he always finishes. And the only one is the God himself.
Hari umwe gusa, n'Imana ubwayo, ni Umwami Imana.
Is the Lord God himself. When he starts a work, he does not forsake it.
Atanguje igikorwa
He does not forsake it.
ntakibagira,
He always completes whatsoever he starts.
iminsi yose arakirangura icyo yatanguje iminsi yose.
And the Bible says in the book of Matthew,
Kandi Bibiliya iravuga iki mu gitabo cya Matayo,
chapter 3, 28, chapter 28,
mu gice cya 28, umurongo wa 20, umwami aravuga:
verse 20, the Lord said, I will be with you
nzabana namwe
up to the end of the world.
kugeza ku mpera y'isi.
And in the book of Hebrews, forgive me, we are going to quote a couple of scriptures.
Kandi mu gitabo cy'Abaheburayo turaza gusoma imisari.
And in the book of Hebrews, chapter 13,
Mu gitabo cy'Abaheburayo, umurongo igice cya 13, umurongo wa 5, Bibiliya iravuga:
verse 5, the Bible says, I will not leave you nor forsake you.
sinzabasiga kandi sinzabibagira.
Man will forsake you, but the Lord God will never forsake you as long as you abide in his word.
Abantu bazabibagira, ariko Umwami Imana ntazigera kwibagira. Umwanya uzaba uri, igihe cyose uzaba uri mu ijambo rye.
Our God always finishes whatsoever is started.
Imana yacu iminsi yose irangiza igikorwa yatanguye.
A man can start a work, he can die and never be able to finish what is started.
Umuntu ashobora gutanga igikorwa agapfa kitarangiye, ntacyo agapfa atakirangiye, ashobora guhomba, ntashobora kurangiza icyo yatanguye,
He can go bankrupt and never be able to finish what is started. And he can complete something and a disaster happens
kandi ashobora guheza ikintu, kandi nawe cyorangira igihuhusi cyangwa ikinyamuziga kikaza kikabisambura byose,
and destroy everything which is because everything in this world, there is no guarantee that is going to abide forever.
kuko ibintu byose mu isi nta garanti yuko kizarama.
The only thing that will abide forever is the word of God.
Ariko ikintu kimwe gusa kizorama ibihe bidashira ni ijambo ry'Imana.
The Lord Jesus Christ said, heaven and earth shall pass away, but my word shall abide forever.
Kuko Umwami Yesu Kristo yavuze ati: isi n'ijuru bizakugwaho, ariko ijambo ryanjye rizahoraho. Kandi Imana yacu ubwa mbere na mbere, mu gitabo cy'Itangiriro, mu gice cya mbere, umurongo wa mbere, Bibiliya iravuga: mbere na mbere, ubwa mbere, Imana irarema, irema ijuru, irema ijuru n'isi.
In the beginning, in the book of Genesis, chapter 1, verse 1, the Bible says, in the beginning, God created the heavens and the earth. Because everything that we see, it is not an accident.
Kuko ibyo byose tubona ntabwo byaje kuri accident,
It was created by God himself.
byaremwe n'Imana ubwayo.
He started the work of creation.
Yatanga igikorwa cyo kurema ubwa mbere na mbere.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Ubwa mbere na mbere Imana irarema, irema ijuru n'isi.
And in the book of Genesis, chapter 2,
Kandi mu gitabo cy'Itangiriro, Igice cya kabiri, umurongo wa mbere
verse 1 down to verse 2.
gushika ku murongo wa gatatu.
Genesis chapter 2,
Itanguriro igice cya kabiri,
we can start from verse 1 down to verse 3.
dushobora guhera ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa gatatu.
Here the Bible says,
Aha Bibiliya ivuga:
"Thus the heavens and the earth and all the host of them were finished.
Ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa.
And on the seventh day, God ended his work which he had done.
Ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze. Oh, sorry, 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 sorry.
And he rested." Yeah.
I'm so sorry, I apologize. Ninde uza gusobanura mu Giswahili? Tukire Kiswahili bibutse. Umuntu ari umuntu ushobora gusobanura Kiswahili, utajaribu kutia Kiswahili. Yes. I'm sorry, I'm sorry. You are talking about Kiswahili, right? Okay, I know Kiswahili. So I'm going to read in Swahili. Anybody needs Swahili? So I'm going to put in Swahili.
Yeah. Thus,
Tutasoma katika Mwanzo
Genesis chapter 2, verse 1 down to verse 3.
sura ya pili mstari wa 1 mpaka 3.
Thus the heavens and the earth and all the host of them were finished.
Okay, so mbingu na dunia zikamalizwa na jeshi lao lote. Siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake aliyofanya, akastarehe siku ya saba katika kazi yake yote aliyofanya.
And verse 3, then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which he had made, which he had created and made.
Mstari wa 3, Mungu akabariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu ndani yake alistarehe katika kazi yake yote Mungu aliyoumba na kuifanya.
Here in Genesis chapter 1, verse 1,
Hapa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema
the Bible says, in the beginning, God created
mwanzo, mwanzoni Mungu akaumba
the heavens and the earth.
mbingu na dunia.
And when he started to create,
Na wakati alianza kuumba,
God did not stop
Mungu hakusimama
and forsake what he started.
na hakusahau vile alivyoanza.
He began the work of creation.
Alianza kazi ya kuumba,
He created the heavens and the earth
akaumba mbingu na dunia
in 6 days.
siku 6, na siku ya saba akamaliza kazi yake.
And on the seventh day, he finished his work. And he rested
Amen. Sasa akapumzika.
on the seventh day from all the work
Siku ya saba akapumzika kwa kila kazi yote alifanya ambayo alitenda, sababu Mungu
which he had made. Because God always finishes
kila mara anamaliza kazi ambaye alianza.
the work which is started. He started the work of creation and he completed it.
Alianza kazi ya kuumba na akamaliza, akaimaliza.
Even the work of redemption.
Na pia na kazi ya redemption, kazi ya wokovu.
Ya wokovu.
Oh.
Even the work of redemption.
Pia na kazi ya uokovu, sababu Biblia inasema mu kitabu cha John
Because the Bible says in the book of John, chapter 3, verse 16, that God so loved the world
sura ya 3 mstari 16 kwamba Mungu akalipenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
akatoa mtoto wake pekee,
that whosoever believes in him
eti ili yule atakaye muamini asije kuangamia,
should not perish, but should have everlasting life.
lakini apate maisha ya milele.
When you and I were lost in sins, when you and I were lost in sins,
Wakati wewe nami tulikuwa tulipotea katikati dhambi, wakati wewe na mimi tulikuwa tulisambaratika kutoka kwa Mungu, Mungu katika upendo wake
when you and I were separated from God, God in his love, he sent his only begotten Son
alituma mtoto wake wa kipekee
to die for you
kufa kwa ajili ya wewe na kufa kwa ajili yangu.
and to die for me, to shed his blood on the cross of Calvary.
Akamwaga damu yake pale
Tuweze. And God sent his only begotten Son
Na Mungu akatuma mwana wake wa pekee
that we might be saved from sin.
hivi tupate kukombolewa kwa dhambi.
And in the Lord Jesus Christ, in the Lord Jesus Christ, God started the work of redemption.
Na Bwana Yesu Kristo, ndani yake Bwana Yesu Kristo, Mungu alianza kazi ya ukombozi.
In the book of John, chapter 4, verse 34.
Mu kitabu cha Yohane sura ya 4 mstari wa 34.
John chapter 4,
Yohane sura 4
verse 34.
mstari wa 34.
Here the Bible says,
Hapa Biblia inasema,
Jesus said to them,
na Yesu Kristo akawaambia,
"My food is to do the will of him who sent me
chakula yangu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma
and to finish his work."
na kumaliza kazi yake yote.
God always finishes.
Amen. Mungu kila siku
He always finishes the work which he started.
humaliza kila siku kazi yote alianza.
He started the work of creation in 6 days.
Alianza kazi ya kuumba musiku 6, aliumba mbingu na kila kitu kilicho ndani yake, na akaumba dunia na kila kitu kilicho ndani yake.
He created the heavens and everything in it, and the earth and everything in it. And on the seventh day, he finished the work.
Na siku ya 7 akamaliza kazi, akapumzika kwa kazi yake yote, na akaibariki, akaitakasa siku ya 7.
He rested from all his work and he sanctified the seventh day. Concerning the work of redemption, in the Lord Jesus Christ, God started the work of redemption.
Kuhusu kazi ya ukombozi ndani ya Yesu, Bwana Yesu Kristo, Mungu alianza kazi ya ukombozi.
And here one day,
Na Yesu, tazama, siku moja wanafunzi wakaenda kwa Bwana Yesu Kristo, akasema tunaenda kuuza chakula.
the disciples went to the Lord Jesus Christ. They had gone to buy food. And when they brought food to Jesus, Jesus did not want to eat the food.
Na wakati walipomletea chakula, Yesu Kristo hakupenda kula hiyo chakula.
And Jesus told them, "My food is to do the will of him who sent me and to finish his work."
Na Yesu Kristo akawaambia, chakula yangu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma na kumaliza kazi yake yote.
We should not only be concerned with natural food, with the things of this world.
Tusikuwe tu watu wa kuanza ya kukua tu kutupia kitu chakula au mambo ya hii dunia.
Even us, our food is to do the will of our Father who is in heaven.
Hata sisi chakula yetu ni kufanya mapenzi ya Baba yetu mwenye iko juu mbinguni. Amen.
And his will is revealed to us in his word.
Na mapenzi yake inafunuliwa kwetu ndani ya maneno yake.
John chapter 17.
Yohane 17.
John chapter 17.
Yohane 17
John chapter 17 verse 4.
mstari wa 4. Yohane 17 mstari wa 4.
Here the Bible says, "I have glorified you on the earth.
Hapa Biblia inasema, nilikutukuza kwenye dunia
I have finished the work which you have given me."
na nilimaliza kazi yote ulionipa nipate kuyafanya.
When the Lord Jesus Christ finished his ministry here on earth, when he was praying to the Father, he said, "I have glorified you on the earth, and I have finished the work which you have given me to do."
Wakati Bwana Yesu Kristo alimaliza huduma yake hapa kudunia, wakati alikuwa anaomba kwa Baba, alisema nilikutukuza kudunia na nilimaliza kazi yako yenye ulinituma mimi kufanya.
A man can forsake what he starts, but God, when he starts something, he always completes it.
Amen. Mtu anaweza kuacha kenye alianza, lakini Mungu wakati anaanza kitu anaendelea kila siku na kumaliza.
He started the work of creation and he completed it.
Alianza kazi ya uumbaji na akaimaliza.
And in the Lord Jesus Christ, he started the work of redemption and he completed it on the cross of Calvary.
Na ndani ya Bwana Yesu Kristo alianza kazi ya ukombozi na akaimaliza kule kwa msalaba ya Kalvari.
John chapter 19,
Yohane 19
verse 30.
mstari wa 3.
John chapter 19, verse 30.
Yohane 19, 19 mstari wa 3.
Here the Bible says,
Hapa wakati Biblia inasema,
so when Jesus had received the sour wine,
Verse 3.
Verse 30.
Oh, mstari wa 30, samahani.
John 19, verse 30.
Yohane 19, 19, mstari wa 30.
So when Jesus had received the sour wine, he said, "It is finished." And bowing his head, he gave up his spirit.
Basi wakati Yesu alipopokea siki akasema, imekwisha. Akainama kichwa chake akatoa roho yake. Amina.
Amen.
On the cross of Calvary, when the Lord was crucified, before he gave up his spirit, the last word which he said, "It is finished."
Kwenye msalaba wa Kalvari, wakati Bwana alisulubishwa, kabla ya yeye kutoa roho, maneno ya mwisho yenye alisema inamalizika. Amen.
He completed the work.
Alimaliza kazi.
God in the Lord Jesus Christ.
Mungu ndani ya Bwana Yesu Kristo, sababu Yesu Kristo alikuwa mtu asilimia kwa mia, lakini roho yenye ilikuwa ndani ya Yesu Kristo ilikuwa
Because Jesus was 100% human. But the spirit which was in Jesus was 100% God.
Amen. Amen.
asilimia kwa mia Mungu mwenyewe.
In the book of 2 Corinthians,
Mu kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 19, Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akipatanisha dunia na yeye
chapter 5, verse 19, the Bible says, God was in Christ, reconciling the world unto himself.
Amen.
mwenyewe.
And when Jesus was on the cross,
Amen.
Na Yesu Kristo hapo kumsalaba, wakati alikuwa anasulubishwa, kabla hayatoa roho alisema inamalizika yote.
after he was crucified, before he gave up his spirit, he said, "It is finished." The price has been paid.
Amen.
Bei imelipwa.
If you are a slave of sin, the price has been paid.
Kama ulikuwa mtumwa wa dhambi, bei tayari imeshalipwa.
Today, you are a son of God.
Leo uko mtoto wa Mungu. Amen.
Even if you are a thief, you are living in sin, on the cross of Calvary, the price was paid.
Hata kama ulikuwa mwizi au ulikuwa unaishi kwenye dhambi, kwa msalaba wa Kalvari bei ililipwa.
Today, you are a child of God.
Leo uko mtoto wa Mungu.
And the devil does not have the power over the children of God.
Na shetani hana nguvu juu ya watoto wa Mungu. Amen.
The devil does not have the power over the children of God.
Shetani hana uwezo juu ya watoto wa Mungu.
We are not under his influence.
Hakuna tena chini ya mamlaka yake.
We are under the blood of Jesus Christ.
Tuko chini ya damu ya Yesu Kristo.
There is no spirit.
Hakuna roho au pepo, hata shetani yeye mwenyewe mwenye anaweza kukuharibu, sababu huyu anayekuwa ndani yetu, huyu mwenye tuko pamoja naye ni mkubwa zaidi ya huyu mwenye kuwa ndani ya dunia.
There is no demon. Not even the devil himself who will destroy you. Because he who is for us, he who is for us is greater than he who is in the world. He started the work of creation and he completed it.
Alianza kazi, kazi ya kuumba na akaimaliza.
He started the work of redemption, and on the cross, he finished it.
Alianza kazi, kazi ya ukombozi, na kumsalaba akaimaliza. Amen.
John chapter 6. John chapter 6.
Yohane sura 6.
John chapter 6.
Yohane sura 6
Verse 27. Okay, we can start from verse 26 down to verse 29.
tunaweza kuanzia mstari wa 26, 26.
Jesus answered them and said, "Most assuredly I say to you, you seek me, not because you saw the signs, but because you ate the loaves and were filled."
Yesu akawajibu akasema, kweli kweli ninawaambia ninyi, munanitafuta si kwa sababu muliona alama, lakini kwa sababu mulikula mikate mukashiba. Amina.
Do not labor for the food which perishes, but for the food which endures to everlasting life, which the Son of Man will give you, because God the Father has set his seal on him.
Amen.
Musifanye kazi kwa chakula chenye kuharibika, lakini kwa chakula kinachodumu hata uzima wa milele, ambacho mwana wa watu atawapa ninyi, kwani huyu ndiye aliyetiwa muhuri na Baba ndiye Mungu.
Amen. Amen.
Then they said to him, "What shall we do that we may work the works of God?"
Halafu alimwambia, tufanye nini tupate Kufanya kazi ya Mungu?
Jesus answered and said to them, "This is the work of God, that you believe in him whom he sent."
Amen.
Yesu akajibu akawaambia, hii ni kazi ya Mungu, mumwamini aliyetumwa naye. Amina.
Amen.
Here it was after the Lord Jesus Christ
Hapa ilikuwa alikisha Bwana Yesu Kristo alishazidisha mikate
multiplied the bread and he fed thousands of people,
na akalisha hiyo maelfu ya watu,
and he got into a boat
na kisha akaingia kwenye hiyo mtumbwi na akaenda hiyo ngambo ingine ya bahari.
and he went to the other side of the shore. And in the morning, a multitude of people
Kisha asubuhi watu gundi magundi wa elfu tena wakamfuata, wakaanza kumtafuta, hawakumuona.
started to look for him. They did not find him. They got into boat and they went to the other side of the shore.
Waliingia nao kwenye kitumbwi na wakaenda ngambo ya bahari.
And when they met the Lord Jesus, they asked him, "Since when have you gotten here?
Wakati walipomkutana na Bwana Yesu Kristo, wakamuuliza, Bwana, wakati gani ulifika huku?
Because we have been looking for you."
Sababu sisi tunakutafuta huko sana.
And the Lord answered, and he told them that you seek me, not because you saw the sign,
Na ndio Bwana akawajibu akasema, akawaambia, mnanitafuta si kwa sababu mliona alama,
but because you ate the bread and you were filled.
ni sababu tu mlikula mkate na mkashiba.
And the Lord told them, "Do not labor for the food which perishes, but for the food which endures to everlasting life,
Na Bwana akawaambia, msianze kutumikia tu kwa chakula yenye kuharibika, lakini kwa chakula hiyo inayoileta uzima wa milele ambayo mwana wa watu atawapatia ninyi.
which the Son of Man will give you, because God, the Father, has set his seal on him."
Sababu Mungu aliye Baba alimtia yeye muhuri.
And they asked him, "What shall we do that we may do the works of God?"
Na kisha wakamuuliza, sasa tutafanya nini juu tupate kufanya hiyo kazi ya Mungu?
And the Lord said, "This is the work of God, that you believe in him whom he sent.
Alafu Bwana akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu, hivi mpate kuamini kwa ndani yake aliyemtuma.
In the first scripture
Andiko ya kwanza ya Wafilipi ya sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema, nina uhakika
of Philippians chapter 1, verse 6, the Bible says, being confident that he who has begun a good work in you,
kwamba yule aliyeanza hiyo kazi njema ndani yenu, sababu Mungu anakuwaga anamaliza kila siku kazi yenye alianza.
because God always finishes the work which is started. Because if you become a Christian, because of your father, because of your mother, when there will be no more, you will forsake the word of God.
Sababu kama unakuwa Mkristo kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako, wakati hawatakuwapo utaacha maneno ya Mungu.
If you become a Christian because of your parents, the day, or because of marriage, because of your husband or your wife, the day when your wife or your husband will be no more, you will forsake the word of God.
Kama wewe unakuwa Mkristo sababu ya wazazi wako, au pengine sababu ya ndoa, au juu ya mume wako, au juu ya mke wako, siku huyo mke wako au mume wako hatakuwako, utaacha maneno ya Mungu.
Kweli.
Amen.
If you were paid
Na kama ulikuwa unalipwa
to come to church, the day you will not be paid, you will forsake the word of God.
kuya kukanisa, hiyo siku yenye hawatakulipa utaacha maneno ya Mungu.
Yes.
But he who has begun
Lakini ule aliyeanza hiyo kazi njema ndani yako, alianza hiyo kazi ya uumbaji na akaimaliza.
a good work in, he started the work of creation. He completed it. He started the work of redemption and he completed it.
Alianza hiyo kazi ya ukombozi na akaimaliza.
And if he starts his work in you,
Na kama alianza kazi ndani yako, hatakuacha,
he will not forsake. He will complete it until
Amen.
ataimaliza hadi hiyo siku ya Bwana Yesu
the day of the Lord Jesus Christ.
Amen.
Kristo.
And the Lord Jesus Christ said, this is the work of God, that you believe in him whom he sent.
Na Bwana Yesu Kristo anasema hii ndio kazi ya Mungu, ya kwamba nyinyi mnapaswa kuamini ndani yake yeye aliyemtuma.
And God starts his work in a person when that person believes the word of God.
Na Mungu alianza hiyo kazi ndani ya mtu wakati huyo mtu anaamini neno ya Mungu.
Because the Bible says in the book of John, chapter 1, verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Sababu Biblia inasema mkitabu cha Yohane ya kwanza, Yohane mwanzo, sema kwanza mwanzo ilikuwa ni neno, na hiyo neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Amen.
In verse 6, verse 14, the Bible says, and the Word was made flesh and dwelt among us.
Na mstari wa 13 Biblia inasema na hiyo neno ikafanyika mwili na akaikaa katikati yetu.
Jesus Christ and the Word of God are just one and the same thing.
Yesu Kristo na neno ya Mungu ni kitu kimoja tu.
And when a person believes the Word of God, that is the moment when God starts his work in Person.
Na mtu wakati anaamini neno ya Mungu, ni kusema njoo wakati enye Mungu anaanza Yake ndani ya Amen.
Amen.
Hebrews.
Waebrania
Hebrews chapter 4,
sura 4 mstari wa 2
verse 2 and verse 7.
na tutasoma mstari wa 7 vile vile.
Hebrews chapter 4, verse 2 and verse 7.
Waebrania sura 4 mstari wa 2 na tena tunasoma mstari wa 7.
Here the Bible says,
Hapo Biblia inasema,
Hebrews chapter 4, verse 2.
Waebrania sura 4 mstari wa 2.
The Bible says, "For indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it."
Biblia inasema,
Maana ni kweli sisi vile vile tumehubiriwa habari njema kama wale, lakini neno lile walilosikia halikuwapa faida, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia.
This is what the Bible says.
hii ndio Biblia inasema.
Indeed, the gospel was preached to us as well as to them.
Ni kweli hiyo injili ilihubiriwa kwetu na kwao vile vile ilihubiriwa.
It was mentioning the Jews.
Alikuwa anaongelea Wayuda, lakini maneno
But the word, the word, with the word neno, which they heard, did not profit them, because it was not mixed with faith
neno au nje walisikia haikupata kuwasaidia, sababu haikuchangana na imani
in those who heard it.
Amen.
ndani yao wale walioisikia.
If you come to church, we all hear the word.
Kama wewe unakuja kanisa, tunasikia sote maneno ya Mungu, lakini kama hauamini neno haitakusaidia kitu namna yote hiyo, haitakusaidia kitu, haitakubadilisha, haitakugeuza, sababu maneno ya Mungu ndani yake kuna nguvu,
But if you do not believe, the word will not profit you in any way. It will never help you. It will never change you. It will never transform you. Because in the word of God, there is a power.
Amen.
The power of creation
nguvu ya kuumba tunaipata ni ndani ya maneno ya Mungu, sababu Mungu aliumba mbingu na dunia kupitia maneno yake tu.
is found in the word of God. Because God created heavens and earth by his word. The power of redemption
Nguvu ya kuokoa iko ni ndani ya maneno ya Mungu.
is found in the word of God. The power of transformation is found in the word of God.
Nguvu ya kugeuza iko ni ndani ya maneno ya Mungu, na hata nguvu ya uponyaji
And the power of healing, it is not found in a man, but it is found in the word of God.
haina ndani ya mtu, iko ndani ya maneno ya Mungu.
Amen. Amen.
Because the Bible says in the book of Psalms, chapter 107,
Sababu Biblia inasema mkitabu cha Zaburi, Zaburi ya 107 mstari wa 20, Biblia inasema alituma neno yake na ikawaponya.
verse 20, the Bible says, he sent his word and healed them. When the children of Israel
Amen.
Wakati watu wa Israeli walikuwa ndani ya jangwa,
were in the wilderness, they did not have any hospital.
hawakuwa na hospitali huko, hawakukuwa na wadaktari, lakini Biblia inasema wamoja walikuwa wagonjwa, wengine wao katikati yao hawakuwa wanajisikia vizuri.
They did not have any doctor. But the Bible does not say that some of them were sick, some of them did not feel well. No!
Hapana.
Why?
Sababu gani?
God sent his word.
Mungu alituma neno yake, na wakati alipotuma neno yake iliwaponya, sababu ndani ya maneno ya Mungu kuna uwezo,
And when he sent his word, he healed them. Because in the word of God, there is a power. The
Amen.
hiyo nguvu ya kuponesha magonjwa yote yenye tunaipata ndani ya maneno ya Mungu tu.
power to heal all diseases is found in the word of God. Even at this moment, as we are hearing the word, on the basis of your faith, if you truly believe, God will grant unto you your healing.
Hata kwa hiyo wakati, wakati unasikia maneno ya Mungu kulingana na imani yako, kama wewe kwa kweli unaamini Mungu ataileta hiyo uponyaji ndani yako.
There is power
Kuna nguvu ndani ya neno ya Mungu.
in the word of God. Just three more scriptures before we finish.
Tusome maandiko mengine machache kabla hatujamaliza hapo.
Romans chapter 1 verse 16.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
Romans chapter 1 verse 16.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16.
Here the Bible says,
Hapo Biblia inasema,
"For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek."
Kwa maana sione haya kwa habari njema ya Kristo, kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu kwa kila mtu anayeamini, kwa Wayuda kwanza na kwa Wayunani vile vile.
Amen.
There is a great difference between the word of God and the word of a human being.
Kuna utofauti kubwa kati ya neno ya Mungu na maneno ya watu.
For instance, today, if you hear the president of the United States
Kwa mfano leo, kama ukisikia rais au president wa Amerika anatoa hotuba, kama ulikuwa mlevi utaendelea kuwa mlevi tu,
giving a speech, if you were drunkard, you will continue to be a drunkard. Because that is the word of a man.
sababu ni neno ya mtu, haitakusaidia.
It will never help you. But here the Bible says, I am not ashamed of the gospel of Christ, because it is the power of God.
Lakini hapa Biblia inasema sina haya na injili ya Yesu Kristo, sababu ni nguvu ya
Amen. Amen.
The power of God is found in His Word.
Mungu. Ni nguvu ya Mungu iko ni ndani ya maneno yake.
The power of God is found in His Word.
Nguvu ya Mungu iko ni ndani ya maneno yake.
The power to save, the power to create, the power to heal,
Nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuumba, nguvu ya
Amen.
the power to deliver,
kuponyesha, nguvu ya kuokoa,
Amen.
the power to transform.
nguvu ya kukomboa.
That power is found in the Word of God.
Hiyo nguvu iko ndani ya neno ya Mungu.
But when you hear the Word and you do not believe it, the Word will not profit anything.
Sasa wakati unasikia maneno ya Mungu na kama hauamini hiyo neno, haitakusaidia kitu hata kimoja.
1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 1,
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza
verse 18.
mstari wa 18.
1 Corinthians chapter 1, verse 18.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Here the Bible says, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God.
Ya Biblia inasema, amen.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upumbavu, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni uwezo wa Mungu.
Amen.
Amina.
This is what the Bible tells us.
Hii ndio Biblia inatufundisha kwamba injili ya msalaba ni upumbavu kwa wale wanaopotea.
The message of the cross is foolishness to those who are perishing. So you mean to say that there is a man, his name is Jesus, he died on the cross for you to be saved.
Ni kumaanisha kwamba unaposema hiyo, kuna watu, kuna mtu jina yake Yesu Kristo alikufa kwa msalaba juu ya kusema wewe uokolewe.
If a person doesn't believe the message of the cross, the death of the Lord Jesus Christ is foolishness unto them.
Kama mtu haamini hiyo kufa kwa Bwana Yesu Kristo, hiyo ni upumbavu kwao, haiwasaidie, haiwapatie, haina maana.
It doesn't make sense to them. The entire message will not mean anything to them.
Hii ujumbe haitawaambia kitu.
So you mean to say that
Nikwambia kama unajua unasema hivyo, kusema kwamba kuna nabii mwenye alileta ujumbe na alikufa,
there is a prophet who brought a message and he died, and you continue to follow that message to a person who is not saved,
na tunaendelea kufuata hiyo ujumbe kwa kule mtu mwenye asiyeokolewa,
to a person who is not an elect, it is foolishness to them.
kwa huyo mtu mwenye asiyechaguliwa ataona kwamba ni upumbavu tu, haina faida yoyote.
It doesn't make sense. But the Bible says, to us who are saved, it is the power of God.
Lakini Biblia inasema kwa sisi wanaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Amen.
That is what the Bible says in the book of Hebrews, chapter 4, verse 7, that today, if you hear my voice, do not harden your heart.
Ndio kile Biblia inasema mu kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 7 kusema leo kama unasikia sauti yangu, hapana kufanya moyo wako kuwa mgumu.
Ndiyo.
Do not harden your heart.
Hapana kufanya moyo wako kuwa mgumu.
Because the only place where God shows his word,
Sababu fasi moja tu kwenye Mungu anaanza kazi yake
it is in the heart of a human.
ni ndani ya roho ya mtu.
Today, if you hear my voice, do not harden your heart.
Leo kama unasikia sauti yangu, hapana kufanya roho yako kuwa ngumu.
And in the book of 1 Thessalonians,
Na kitabu ya Wathesalonike wa kwanza,
1 Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza
chapter 2,
sura yake ya pili,
1 Thessalonians chapter 2,
Wathesalonike wa kwanza sura yake ya pili
verse 17.
mstari wa 17.
Not 17, 1 Thessalonians chapter 2, verse 13.
Mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa 13.
1 Thessalonians chapter 2, verse 7, verse 13, the Bible says,
Wathesalonike wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 13, Biblia inasema,
"For this reason, we also thank God without ceasing, because when you received the word of God, which you heard from us, you welcomed it not as the word of man, but as it is in truth, the word of God, which also effectively works in you who believe."
Kwa sababu hii sisi tunashukuru Mungu pasipo kuacha sababu wakati mulipopokea neno la Mungu mulilisikia kwetu. Mulilipokea si kama neno la watu, lakini kama ilivyo kweli neno la Mungu linalotenda kazi vile ndani yenu mnaoamini.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
This is what the Bible tells us.
Hii ndio Biblia inatuambia.
When Paul went to the Thessalonians,
Wakati ndugu Paulo alienda kwa Thesalonika, aliwahubiri maneno ya Mungu.
he preached the word to them. When he was writing the epistle, he said, "I thank God because when you heard the word of God,
Na wakati alianza kuandika hii barua, anasema ninamshukuru Mungu sababu wakati mliposikia maneno ya Mungu, maneno mlisikia kutoka kwetu, mliipokea.
the word which you heard from us, you welcomed it, not as the word of man, but as it is in truth, the word of God."
Si kwamba maneno ya watu, lakini kama ilivyo kweli neno ya Mungu.
It all depends on your attitude.
Itaipatana tu na hali yako mwenyewe.
How do you receive the word of God?
Je, vipi unapokea maneno ya Mungu?
When a servant of God is preaching the word, how do you receive it?
Wakati mtumishi wa Mungu anahubiri, je, unapokeaje maneno ya Mungu?
No, I don't even mind.
Ah, sijali.
That is how he talks.
Njoo namna kisa naongeaka.
I don't even care.
Mimi wala sijali.
I will not change. And you will never change.
Sitabadilika. Na ni vya kweli hautakabadilika.
How do you receive the word of God?
Sisi tulio, je, unasikia unapokeaje maneno ya Mungu?
Because if you see a human being, the word will never help you.
Sawa, kama unamuona mtu, kama unamsikia mtu, neno haiwezi kumsaidia.
If you consider the word of God,
Kama unashikilia maneno ya Mungu,
if you consider it as the word of a human being, that word will never help you.
kama unaishikilia kama maneno ya mtu, ile neno haitakusaidia.
But the Thessalonians, when they heard the word, they did not see Paul.
Lakini Wathesalonike wao wakati waliposikia neno hawakuona Paulo, hawakuona kama hii ni neno kutoka kwa mtu, lakini waliipokea kama vile neno ya Mungu.
They did not consider that this is the word of a human being, but they welcomed it as the word of God. And the Bible says,
Biblia inasema
Amen.
which effectively works,
na ni vya kweli ilikuwa na inatenda kazi, na ni kweli ilitenda kazi ndani yenu nyinyi mlioamini.
inatenda kazi, which effectively works in you who believe. There is power in the word of God.
Kuna nguvu ndani ya neno ya Mungu.
The power of God is found in His word.
Hiyo neno ya nguvu ya Mungu iko ndani ya
Amen.
The power to create, the power to heal, the power to save, the power to transform, the power to deliver.
neno yake. Nguvu ya kuumba, nguvu ya kuponesha, nguvu ya kuokoa, nguvu ya kubadilisha, nguvu ya kuokoa.
That power is found in His word.
Hiyo nguvu iko ndani ya
And when you hear the word and you receive it in your heart, that word, the power which is in the word will start to work in you.
Na wakati unaposikia neno na unaipokea ndani ya roho yako, hiyo neno, hiyo uwezo yenye iko ndani ya hiyo neno itaanza kazi ndani yako.
We are human beings.
Amen.
We are human beings.
Sisi wanadamu, mkitabu cha Yakobo sura yake ya 3 mstari wa 2, Biblia inasema tunakuwaka mara moja tunakwaza mnamna mingi.
In the book of James, chapter 3, verse 2, the Bible says we all stumble in many things. We are in this body of flesh and blood.
Tuko mwa hii mwili ya damu, tunakuwaka mara moja tunakwala namna moja au ingine.
We all stumble in many things through things that we see,
Vitu vile tunaona, vitu vile tunasikia, vitu vile tunasema, vitu tunatenda.
things that we hear, things that we speak, things that we do. But when you receive the word of God in your heart, the power which is in the word will start to work in you.
Lakini wakati unaposikia maneno, unachukua maneno ya Mungu ndani ya roho yako, hiyo nguvu yenye iko ndani ya hiyo neno itaanza kazi ndani yako.
You will never be the same.
Hautakuwa tena ule ule.
Because if there is no change in your life, as a Christian, there is something wrong with you.
Sababu kama hakuna mabadiliko ndani ya neno yako, kama vile ndani yako kama vile Mkristo, ni kusema kuko kitu kiatendeke ndani yako.
If you still have the same character, the same weaknesses
Kama ungaliki mtu hiyo tabia moya moya, hiyo hiyo mazoefu,
Kweli.
from the time you believe up till
uzoefu tangu uliaminiaka Kama vile ni desturi kwako, lakini haubadiliki.
But you do not change. There is something wrong with you.
Ni kusema kuwa kuna hakiendeki ndani yako, sababu wakati tunapokuja kwa kanisa neno linahubiriwa, na kama tunaipokea na imani,
Because when we come to church, the word is preached. If we receive it with the faith, the word will start to work in us.
neno itaanza kufanya kazi ndani yetu, na hiyo maudhaifu yetu ya zamani siku moja itakuwa haina hapo tena.
All the weaknesses of the past, one day they will be no. And the Apostle Paul says in the book of Galatians, chapter 2, verse 20, I am crucified with Christ.
Amen. Na kisha ndugu Paulo, Mtume Paulo akasema mu kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema, mimi nimesulubishwa pamoja na Kristo, na si mimi tena ninayoishi, ila Kristo anaanza kuishi ndani yangu.
It is no longer I who live, it is Christ who lives in me.
Amen.
Do you change?
Je, unabadilika?
Is there any change from the time you believe until today?
Au kuna mabadiliko yoyote tangu wakati ulipoamini hadi leo?
From the beginning of the year up till today, you just come to church to sing.
Tangu yenye ulianza hadi leo unakuja tu kanisa kuimba ni neno mzuri sana, kumtukuza Mungu ni kitu kizuri sana, lakini neno yenye utasikia
It is a very good thing. To praise the Lord, it is a very good thing. But does the word which you hear perform his works in you?
au maneno ulisikia, je, inatenda kazi ndani yako?
Is there any change in your life?
Kuna mabadiliko ndani yako?
Is there any transformation that you can say, I used to have weaknesses.
Kuna mabadiliko yoyote? Inaweza kusema kwamba nilizoea kuwa hivi, nilikuwa na hiki uzoefu, lakini kwa neema ya Mungu leo mimi nishabadilika.
I used to have imperfection, but by the grace of God, I have completely changed. He who has begun a good work in you.
Huyo aliyeanza kazi, kazi njema ndani yako, sababu kazi ya Mungu ndani ya roho ya mtu ya mwaminifu haina kazi mbaya.
Because the work of God in the heart of a believer is not a bad work. The Bible says, he who has begun a good work in you
Biblia inasema yule aliyeanzisha hiyo kazi njema ndani yako ataimaliza hadi siku ya ukombozi.
will complete it until the day of Jesus Christ. May the Lord bless.